بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أنا سمع الشيخ محمد ابن جميل زينو رحمه الله تعالى، سؤال 22: هل نستعين بالأحياء؟ Je, tunayo ruhusa ya kuomba msaada kwa walio hai? Kuomba msaada kwa walio hai twaruhusiwa? Akasema jawab, naam, ndiyo. Alafu akaeka kidhibiti, akasema fima yaqdiruna alaihi, katika yale ambayo wanayaweza. Fima, katika yale ambayo yaqdiruna alaihi, wanayaweza. Kumuomba ndugu yako msaada akusaidie katika lile ambalo kwamba analiweza, yafaa. Akataja ushahidi wa hilo kwa aya ya Allah tabaraka wa taala katika Qur'an, katika suratul Maida. Allah tabaraka wa taala katika sura hii au aya hii ya pili ya suratul Maida anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni ala albirri wattaqwa, juu ya mambo ambayo ni mema, wattaqwa, na mambo ambayo ndani yake hupatikana uchaji, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lile jambo ambalo kwamba ndani yake kuna wema, kwamba hili akilifanya mtu anapata thawabu, ukamsaidia ndugu yako Muislamu katika jambo hilo, na wewe kadhalika unalipwa na Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa Allah amekuamrisha hapa uwe na tabia ya kuwasaidia wenzako katika yale mambo ambayo kwamba ndani yake hupatikana wema. Kwa hiyo yafaa, Allah amesema tusaidiane, wataawanu, saidianeni, ala albirri wattaqwa, katika yale mambo ambayo ndani yake kuna birri. Birri ni wema, wattaqwa, na ndani yake hupatikana uchaji, ni ucha Mungu. Aya hii wanasema ahlul ilmi imekusanya ndani yake maslahi ya waja yote yanayohusu maisha yao ya kilimwengu na yale yatakayohusu maisha yao ya kiakhira. Wasaidiane katika yale yenye maslahi ya kidunia, wasaidiane katika yale ambayo yana maslahi ya kiakhira. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi aliyopokea al-Imamu Muslim, wallahu fi auni al-abdi, na Allah tabaraka wa taala fi auni al-abdi, yupo katika kumsaidia mja.
Ma kana al-abdu fi auni akhihi, muda wa kuwa mja huyo yupo katika kumsaidia mwenzake. Wallahu fi auni al-abdi, na Allah tabaraka wa taala yupo katika kumsaidia mja. Ma kana al-abdu fi auni akhihi, muda wa kuwa mja yupo katika kumsaidia mwenzake. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu aliyopokea al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi. Na hii ndani yake tunajifunza kwamba yatakikana umsaidie ndugu yako katika kumtatulia jambo, kumfanyia wepesi, kadhalika kumkinga na kumlinda katika yale ambayo ndani yake kutakuwa na madhara na yeye. Na atakayefanya hayo basi Allah tabaraka wa taala na yeye atamsaidia na atamtatulia shida zake na mahitajio yake. Na hili jambo anasema ni haki ya Muislamu kumfanyia ndugu yake Muislamu. Fahadha min haqi almuslim ala akhihi almuslim, hili huingia katika haki ya Muislamu kwa ndugu yake Muislamu, na ni jambo ambalo Uislamu umelikokoteza. Haitakikani tukazembea katika jambo hili la kusaidiana sisi kwa sisi. Akatoa mfano al-Allama al-Uthaymeen rahimahullah katika kusaidiana kwenye mambo ya kheri. Anasema ukiwa umekwenda mahala ukamkuta ndugu yako anakata roho, basi usianze kumshangaa au ukatoa vilio kwa walia. Cha kufanya ihris ala talqinihi la ilaha illa Allah, pupia wakati huo katika kumsaidia ndugu yako huyu kumlakinisha kalima ya tauhidi la ilaha illa Allah. Na unafanya hivyo kumsaidia ndugu yako katika mazingira yale magumu, huenda amesahau au amepatwa na mughafala au anaugulia na kusikilizia yale maumivu ya sakratul maut. Wewe msaidie hapa kwa kumtamkisha la ilaha illa Allah, umwambie sema la ilaha illa Allah. Ukifanya hivyo utakuwa umetekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqinu mautakum la ilaha illa Allah, walaqinisheni wale wanaokata roho miongoni mwenu la ilaha illa Allah. Kwa hiyo utakuwa umetekeleza amri ya Rasul alayhi salatu wassalam, lakini kadhalika umemfanyia ihsan na kumsaidia ndugu yako huyu ambaye kwamba anakata roho. Ukifanya hivyo Allah na wewe atakusaidia. Rubama yulaqinuka Allah, anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, huenda na wewe ukalakinishwa na Allah tabaraka wa taala wakati wa kukata kwako roho, kwa kuwa Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wallahu fi auni al-abdi, Allah yupo katika kumsaidia mja. Ma kana al-abdu fi auni akhihi, muda wa kuwa mja yupo katika kumwauni na kumsaidia ndugu yake. Wewe umemsaidia kwa kumtamkisha shahada, na wewe Allah hukufanyia wepesi kuija kuitamka shahada hii. Kwa hiyo kumuomba msaada ndugu yako au kumsaidia au kusaidiana sisi kwa sisi ni jambo ambalo kwamba lipo, yafaa sisi kuomba msaada kwa waliokuwa hai. Alikuwa hai na mwenye uwezo wa kukusaidia kile unachomuomba, kwa maana kama hana uwezo huo, mfano wa muomba watoto, bwana nijalie nipate watoto, yeye ana uwezo gani wa kukupa wewe watoto? Bwana nijalie niwe na ilmu, nijalie niwe na fahamu, sina ufahamu, sina uelewa katika masomo, nipe ufahamu. Anaweza wapi yeye kukupa ufahamu? Ndio maana akaweka alqaid, kidhibiti, kwamba yafaa kuwaomba msaada ndugu zetu waliokuwa hai, lakini katika lile ambalo wana uwezo nalo, katika lile ambalo wana uwezo nalo. Na wengine wakasema wakati huo huo unamuomba msaada ndugu yako huyo aliyokuwa hai, ta'taqidu Annahu sababu liauni llahi lak, kwamba hiyo ni sababu ya wewe kupata msaada wa Allah, kumsaidia mwenzako aliyekuomba, hiyo ni sababu pia na wewe kuauniwa, kupewa auni, kupewa msaada na Allah tabaraka wa taala, kama tulivyoona katika hii hadithi, wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi. Lakini pia uitakidi kwamba huyu unayemuomba akakupa kile ambacho umemuomba, kwamba Allahu tabaraka wa taala huwa alladhi sakharahu liaunika, kwamba yeye ndiye aliyemdhalilisha yeye huyo akaweza kukusaidia wewe. Kwa maana usije ukautundika moyo wako kwake moja kwa moja kwamba mimi kama sio huyu, mimi bila ya wewe, mimi bila ya wewe naishije mimi? Kwa nini? Ni nani huyo? Yeye anasaidiwa na Allah, anaauniwa pia na Allah, amejaliwa na Allah. Kwa hiyo mbali ya kwamba tuwaomba, yafaa kuwaomba msaada katika yale wanayoyaweza, pia usiutundike moyo wako kwake ukaona kwamba bila ya huyu wewe maisha yako yatakuwa na tabu, ikitokea amekufa utalia, utagaragara, utajipiga na viwambaza na ukuta, utararua nguo kwa hamaki, kwamba mimi nitaishije sasa, mimi nitaishije kwenye mazingira haya? Huyu alikuwa ndo msaada wangu, ndiye nguzo wangu, kafa. Utakuwa una ushirikina katika nafsi yako. Huyo ni mtu kama wewe, anapata na anakosa. Kwa hiyo usiutundike moyo wako na yeye, utundika moyo wako na Allah tabaraka wa taala. Na hili wanalikosa kwa kiasi kikubwa wasiokuwa na imani ya Kiislamu, na baadhi ambao ni Waislamu lakini hawafahamu mafunzo ya dini, hawana tauhid. Ilipotokea masala ya vunja vunja barabara ya Morogoro Road, bwana mmoja rafiki yangu fundi wa mafriji vitu gani mitaa fulani hivi ya nje ya Morogoro Road, tutoka mahala siku moja anaambia, ustadh, unaona sehemu hii hapa? Akanionyesha pale, unapoona pale pale bwana, kuna jamaa alianguka akafa pale pale. Haya, kwa nini? Anaambia alitumbuliwa na vyeti feki kazini, akatumbuliwa, akafanya ghish ya vyeti feki, kwa hiyo hana kazi. Anarudi nyumbani anakuta nyumba yake imepigwa X, kaanguka pale akafa. Matumbuliwa vyeti feki, narudi nyumbani nyumba imepigwa X. Sisi kwa imani yetu ya dini ya Kiislamu, kwanza kughish, kufanya ghish kwenye vyeti, kwenye miamala yoyote ile ya kibiashara haram. Kwa hiyo kutumbuliwa vyeti feki mathalan kwamba umefukuzwa kazi, haina maana kwamba riziki yako imekwisha. Haina maana hiyo. Haina maana hiyo. Riziki yako bado ipo muda wa kuwa uko hai. Kwa hiyo ukifukuzwa wewe unaitakidi kwamba, sitazungumzia kufukuzwa kwa ujumla, yani mwenye vyeti feki asiye na vyeti feki kafukuzwa kazini, haina maana kwamba riziki yake imekwisha. Sababu riziki yake huyu bwana imeandikwa akiwa katika tumbo la mamake, hajatolewa duniani, tayari ameshaandikiwa riziki zake kwa mujibu alivyotuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hutumiwa mtoto akiwa tumboni malaika anatumiwa malaika kwenye tumbo la mama yake, anamwandikia mambo kwa amri ya Mola wake aliyemuumba. Katika hayo bikatbi rizqihi, aandikiwe riziki zake. Kwa hiyo kile ambacho hukukila hakikuwa chako, hukuandikiwa. Kile ambacho umekila kile ni chako, ulishaandikiwa kwenye tumbo la mama yako, hakiwezi kukukwepa kwa namna yoyote ile. Sasa ukipatwa kama hili la kwamba umefukuzwa kazi mathalan, huna tena ajira, usianze kuhamaki ukapoteza network ya kichwa. Tungine kwamba na stress kitu gani? Upuzi mtupu. Unajiendekeza.
Sema kwamba hili ameshaliandika Mola wangu linifike, na lazima litakuwa ni lenye kunifika, limeshanifika, na halinipati baya ambalo huchukiza katika moyo na nafsi yangu, katika kumdhania vyema Mola wako, ila useme kwamba hili limetokamana na madhaifu yangu na mapungufu yangu na madhambi yangu. Utakuwa ujituhumu nafsi yako kwanza kabla ya kuanza kumshtumu Mola wako na kukufuru. Mungu niende wapi mimi? Uende wapi? Mungu nimekukosea nini mimi? Kuna wengine kusema maneno haya ya ukafiri, kufuru hii. Mimi nimekukosea nini Mungu? Mbona mimi tu matatizo yananiandama? Kwani wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni malaika usiyekosea? Wewe ni mtume uliyepewa unabii uliyekingwa na makosa? Wewe ni mwanadamu unayetenda madhambi, wakosea asubuhi na mchana na usiku. Sisi Mola wetu anatuambia wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, matatizo yoyote yanayokusibuni na misiba yoyote inayokupateni imetokamana na yale yaliyochumwa na mikono yenu, makosa yenu na madhambi yenu. Kwa hiyo Allah anakutahini kwa hilo ili umkumbuke na ili ukae urudi nyuma, ujikague wapi ulikosea, uombe msamaha. Kwa hiyo misiba kama hii ikitupata kwetu pia ni kheri, yatukumbusha. Na ndio maana imekuja katika ile hadith kutoka kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, anasema ajaban li amri almu'min, ajabu iliyoje ya mambo ya Muislamu muumini. Inna amrahu kullahu lahu khair, mambo yake yote yana khairi, mabaya yanayompata yana khairi kwake, mema yanayompata yana khairi kwake. Lakini ni nani? Muumini mwenye imani. Akipatwa na lenye kumdhuru baya, lenye kuchukiza kwenye nafsi yake limempata, anasemaje Mtume SAW sallam? In asabathu darra'u sabara, akipatwa na lenye madhara lisilopendeza nafsini mwake, kafukuzwa kazi, nyumba yake imepigwa x, anafanyaje muumini huyu? Sabara, anakuwa na subira, anasubiri na anamshukuru Mola wake aliyemwandikia maandiko hayo yampate, kwa kuwa yeye Mola wake hana ubaya na yeye, hana ubaya na yeye, na yeye Mola wake hamdhulumu. Mola hamdhulumu mja wake hata kidogo, abadan, hana sifa hiyo. Kwa hiyo akipatwa na lenye madhara huwa na subira. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakana khairan lahu, kusubiri kwake juu ya misiba iliyompata na matatizo yaliyomshukia kwake yeye ni kheri. Kule kusubiri anapandishwa daraja kwa Mola wake, kwamba mja wangu nimempa matatizo, mja wangu nimempa mitihani, hakupatwa na hamaki wala jazaa ya nafsi, bali amekuwa na subira, hakuzungumza yatakayoniudhi, kawa na subira, hakufanya nsiyoyapenda, amekuwa na subira, anainuliwa daraja. Na ndio maana wenye subira wana malipo kemkem. Allah ameyataja kwenye Qur'an, hadi aya nyingi kwenye Qur'an na hadithi za Mtume zimekuja sana. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si vinginevyo wenye subira wanalipwa malipo yao pasi na hesabu. Yani malipo ya wenye subira hayana hesabu. Na subira ya kweli ni ile aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama as-sabru inda awwal as-sadma au inda as-sadmati al-ula. Mnafahamu ile hadithi ya yule mwanamke aliyeonekana kwenye kaburi la mwanawe analia. Mtume akamuona mwanamama analia kwenye kaburi la mwanawe. Mtume akapita mahala pale akamuona yule mwanamama akamwambia, ittaqillaha wasbiri, mama muogope Mungu wako kwa hayo unayoyafanya, si sawa sawa hayo, na uwe na subra. Kweli umeondokewa na mwanao, lakini kuwa na subra.
Manake kupiga makelele na kulia wamwangaza nani sasa? Wamwangaza Mungu? Wamwangaza Allah tabaraka wa taala. Imekuwa ni kondo hiyo kwake yeye. Muogope Allah na uwe na subra. Ile mwanamke akamwambia Mtume SAW sallam, ilaika anni fa innaka lam tusab bi musibati, niondokee, hukupatwa na msiba ulionipata mimi. Mpokezi wa hadithi anasema walam ta'rifhu, yule mwanamke hakujua anayemwambia yale ni nani. Tayari ameshachanganyikiwa, lia kadhaa. Kwa hata ile hali ya kuwa na umakini na utulivu kumsikiliza anayesema ni nani, ni mjibuje huyu, je ni mtu mzima kwangu au ni kadha, haikuwepo. Akamwambia ilaika anni, niondokee, fa innaka lam tusab bi musibati, hukupatwa na msiba wangu wewe. Anasema mpokezi wa hadith walam ta'rifhu, wala hakumjua ni nani anayemwambia maneno yale. Mtume akaondoka alayhi salatu wasallam. Baadaye anakuja kujua kwamba kumbe aliyemjibisha yale ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Akakimbia mbio mpaka nyumbani kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Falam tajid indahu bawabina, hakukuta kwenye mlango wake kuna walinzi wamekaa milangoni. Nyumba ya mtume haiko hivyo, yaingiwa na mtu yoyote. Kufika pale akaanza kumuomba radhi bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, sikukujua. Mtume akamwambia innama sabru inda awwali sadama, subra ya kweli yenye malipo ni ile ambayo yapatikana kwako pale tu unapogongwa na jambo, pale pale yatakiwa ionekane ile subira. Kwa hiyo umekwenda ofisini mathalan, umepewa barua ya kuachishwa kazi, usianze kupiga makelele pale, ukapiga mayowe, ukapiga ukunga. Sema tu namshukuru Allah Mola wa walimwengu wote, alhamdulillah, alhamdulillah, nashukuru Bwana, nashukuru tumefanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu, penye mapungufu tusameheane, sisi ni wanadamu, twateleza, twakosea, tuachane vizuri tu, sababu bado kuna maisha baada ya hapa. Tuweza tukakutana barabarani, tushukuru, nashukuru boss, nashukuru boss manager, nashukuru sijui GM, nashukuru kadha. Wewe ondoka zako kwa amani kabisa, na wala humwekei kinyongo yule aliyokupa barua ya kuachishwa kazi, kwamba ukimwona kule wapita huku, ina maana kwamba wewe hukuwa na subra. Pale pale ionekane subra yako. Usianze kwamba wasoma pale waanza kulia mtu mzima kwenye ofisi za watu, mara umeanguka kwenye viti pap, nini, pressure imekupanda, wahema juu juu. Kwani huyu ndo Mungu wako? Kwani baada hapa ndiyo basi? Sasa mbona huna subra wewe mzee? Wewe mama, mbona huna subra? Alhamdulillah, kama nilivyoletwa hapa nitapelekwa kwingine insha Allah. Hii ndio subra. Wanasema subra yenye malipo ni pale unapogongwa na jambo ionekane pale pale. Usianze kutoa mayowe na makelele ukaanza kumtukana na kumtusi na kumkashfu Mola wako aliyekuumba. Mungu wangu wewe, Mungu mimi umeniangaza mimi, Mungu mimi nitakuwa ni mgeni wa nani? Mungu wewe, kichaa kichaa, wazimu si wazimu. Halitakikani hilo. Pale pale ionekane subra. Kadhalika ukiwa ni mmiliki labda wa madaladala wa mabasi kadha, umepigiwa simu na kondakta, mzee salamu alaykum, samahani bwana mzee, gari imepata ajali hapa. Basi sikutoke maneno yasiyokuwa na maana. Mbavu wakubwa nyinyi. Mimi niwaambia muwe makini, hamna umakini nyinyi. Mtaniua. Alafu baadaye huko ndo wanasema gari yangu ilipata ajali lakini alhamdulillah rabbil alamin. Ulianza vipi? Ndo maana ya subra yenye malipo ni ile inayoonekana pale unapogongwa na jambo pale pale. Kwa Kwa yule ambaye akatumbuliwa vyeti feki alitakiwa aonekane na subra yake pale pale. Amekwenda nyumbani kwake, nyumba imepigwa X, ionekane subra yake pale pale. Sio kupandisha mapresha tena akaanguka akafa. Tayib. Kwa hiyo ukimuomba ndugu yako katika lile jambo akikusaidia, pia uitakidi kwamba ni Allah ndiye alikupa. Allah ndiye alimdhalilisha huyu akakupa. Na inafaa kusaidiana na kuomba msaada kwa mwenzako. Japo baadhi ya ilmu wakaonelea kuacha kuwaombaomba watu hata kama una shida. Ahsan, ni bora zaidi kufanya hivyo. Hata kama una shida ni bora zaidi. Achilia mbali wale ambao kwamba wanaomba wakithirishe mali. Anakuja kwa huyo anamwambia bwana, mimi sijakula mchana huu, naomba bwana saidie hela na kalingale. Anakwenda kwa mwingine, mchana huu mimi sijakula. Akaenda kwa mwingine, mimi mchana huu, mchana mpaka dakika hii sijauona. Akaenda kwa mwingine, mimi mpaka dakika hii nyumbani kwangu jiko halijawaka moshi. Huyu apata dhambi, huyu amekemewa na sheria, uombaji huu haufai, na atafufuliwa siku ya kiyama uso wake hauna nyama kwa kuombaomba watu. Tasawul haram katika Uislamu. Utakuta jitu lina nguvu zake, jitu lina nguvu zake, laweza likabeba mzigo wa kuni, laweza likabeba visafileti vya mkaa kwenye baskeli akaenda akauza, lakini lasimama eti jamani, nimesimama hapa ndugu zanguni katika imani, nimeona kwamba wakuwa wakimbilia ni ndugu zangu, mimi mpaka dakika hii hali si nzuri, watoto nyumbani hawajakula na watoto wananiangalia na wajane. Wewe waomba, haifai katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la an yahtatiba ahadukum huzmatan ala dhahrihi khairun lahu, mmoja wenu kwenda kwake akatafuta kuni, akatengeneza kizigo cha kuni akakifunga vizuri, akabeba juu ya mgongo wake kizigo cha kuni, akatafuta wateja akawauzia, huyo ni bora kuliko kumwomba mtu akampa au akamnyima. Akasema tena katika hadith, ya ayuhan nas kulu min amali aidikum, enyi watu kuleni vyakula kutokamana na machumo ya mikono yenu nyinyi wenyewe na majasho yenu. Fa inna nabiy Allah Daud, kwani hakika nabii wa Allah Daud kana la yaakulu illa min amali yadihi, hakuwa kila isipokuwa kilichotokamana na mikono yake. Na Allah anampenda mja wake anayekula kwa jasho lake. Ikitokea dharura, kuna hali imekubana kadha, si ada yako, si kawaida yako, ukamuomba ndugu yako ambaye unahisi atakusaidia, si vibaya. Japo baadhi ya ahlul ilm wanaonelea aula ni pia ni kuacha. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala alipowasifia waja wake fulani mafakiri, anasema yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affufi ta'arifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa, katika suratul Baqara. Yahsabuhumul jahilu aghniyaa, mtu asiyewajua hao watu hao anadhani kwamba ni matajiri. Yahsabuhumul jahilu aghniyaa, asiyewajua anadhani kwamba wao ni matajiri. Mina taaffufi, kutokamana na kule kujizuilia kwao na kuombaomba, jinsi walivyokuwa wakweli katika kusubiri. Huwaoni kwamba wamekaa kinjanjaa, wanajitahidi kujiziba na kujizuia, wanajitahidi kujificha shida zao, mpaka mtu asiyewajua akiwaona anaona kwamba hawa jamaa hawana haja, hawahitajii hawa, kumbe anahitajia. Aya 273 katika suratul Baqara. Hii kama tulivyosema si haram kwamba kumuomba kwa shida iliyokupata ndugu yako, Lakini kujalia kwamba ndiyo daidana yako, daidana ada yako endelevu, huna kazi, kazi ni kuombaomba watu. Leo msikiti huu, kesho msikiti ule, kesho enda kwa huyu, kesho kutoenda kwa yule. Si lazima uingie msikitini, bali akawa unafahamika kwamba wewe ni mtu, akikuona tu basi jamaa huyo mzee wa vibomu, mpaka wape jina watu mzee wa mzinga. Huyo anakuja kupiga mzinga, mtu anakukwepa hivi. Mtu asikusalimie kwa bashasha, basi tayari ushapata fursa pale pale. Bwana, niangalie chochote hapo, hebu niangalilie chochote hapo. Basi kazi yako ni hiyo tu. Haram hii ndio imekatazwa Kiislamu. Lakini mtu huna tabia hiyo wala hufahamiki kwa tabia hiyo, na kuna siku umeshikwa umebanwa kweli na haja, uende kwa ndugu yako, bwana leo nyumbani hali si nzuri, na sio ada yake, sio kawaida yake. Si vibaya kumsaidia mtu kama huyo, si vibaya. Ndio hiyo unaingia katika hadithi kwamba ukiwa katika msaada wa kumsaidia ndugu yako, Allah atakuwa katika kukusaidia wewe. Na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam katika hadith, man istata'a minkum an yanfa'a akhahu falyaf'al, atakayeweza kumsaidia ndugu yake na kumpa manufaa ndugu yake na afanye hivyo, kuna khairi nyingi kwake. Wallahu ta'ala a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tuishileni hapa.